Waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema wizara yake imesitisha ujenzi wa viwanja vipya kote nchini hadi pale ukarabati wa viwanja vya sasa utakapokamilika. Mengi ni katika mkusanyiko wa michezo ufuatao na mwanaspoti Joshua Makori.
Ujenzi wa nyuga kadhaa humu nchini umekuwa ukiendeshwa kwa mwendo wa kobe tena kwa muda sasa, jambo ambalo limemghadhabisha waziri wa michezo Ababu Namwamba.
Tumesimamisha ujenzi wa viwanja vyote vya michezo. We have stopped. Tumesimamisha. We have suspended construction of all sporting infrastructure. Tunajipanga kwanza. Tunachora master plan, tuna set standard. Tukianza kujenga, tutajenga vitu ambazo hata wale wakitoka England wakija hapa watasema okay, now we can compete.
Wakati huo huo, timu ya Sataranji itakayowakilisha Kenya katika makala ya 13 ya michezo ya bara Afrika nchini Ghana kati ya Agosti tarehe 4 na 19 mwaka huu imeteuliwa. Timu ya wanaume inayofunzwa na Benny Magana inajumuisha Robert Makiligeyo, Benny Nguku, Joseph Medhu na Elvis Likoko. Nao Sasha Mungeli, Joyce Nyarwai, Cynthia Bondo, Madelita Glenda na Julie Mutisia wanaunda timu ya kinadada inayonolewa na kocha Moses Andiwo. Timu hii pia itashiriki mashindano ya Afrika ya mchezaji mmoja nchini Misri kati ya Mei 20 na 29 mwaka huu. Kwingineko, mashindano ya uogeleaji ya shirikisho la uogeleaji nchini kaunti ya Nairobi yalifanyika katika kidimbwi cha shule ya Makini, ambapo Peponi ilitamba kwa wanaume nayo Braiban iling'aa kwa kinadada. Peponi ilinyakua dhahabu 10, fedha 7 na shaba 4, huku Braiban iking'aa kwa jumla ya dhahabu 20, fedha 20 na shaba.